E bana, nimejaribu kutembelea comment za watu hapa, nimejaribu kuangalia vinavyoendelea mtandaoni. Yes, na nimefuatilia swala la Zuchu baada ya kuposti ana mimba, lakini pia hapa kwangu nikaangalia maoni ya watu. Sasa watu wanasemaje? Zuchu tayari ameshatuonesha ni mjamzito na tunafahamu ya kwamba Diamond na Zuchu wameachana. Watu wanauliza, je, itabaki vile vile? Okay, ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kuuliza. Usichokijua hata Diamond mwenyewe jana aliweza kumposti Zuchu pale kupitia page yake ya Instagram. Nadhani wote tuliona lile swala. Diamond aliweza kumposti Zuchu akiwa kwenye muonekano wake ule na akaonyesha feelings zake kwamba mwenyewe yuko happy. Yuko happy for this time around kwa kile kitu ambacho kinachoendelea for this time around. Sio kwamba watu wengi nimeona kwamba wanasisitiza kwamba wasiachane, wale mtoto kwa pamoja. Mimi niwaambie tu kwangu, yani hii issue hawa hawajaachana. Believe me, hawa hawajaachana. Unajua ni wasifu sana pale Wasafi, familia ya Wasafi ni watu ambao wanajua kuweka ile attention kwa watu wawafuatilie. Just imagine jana kuweza kuposti ile picha tu akionyesha tumbo lake ndani ya dakika 3 amepata like zaidi ya 500,000 na share kibao, right? Yani right, nini ndo siseme, hizo ni attention. Na issue kubwa ambayo ilikuwa inasubiriwa, je, hawa watu wawili vipi wataendelea kwa pamoja? In short bwana, wale watu wanapendana, kuachana sio jambo jepesi, na ilikuwa ni attention tu, ilikuwa ni attention ya upepo fulani hivi, umeelewa? We Diamond amwache Zuchu ni kitu ambacho inawezekana, lakini so easy, not easy like that, yani sio kiwepesi kama hivi yani, si unajua. Na Zuchu anaonekana kabisa naye sasa hivi ana furaha kwa sababu ni miongoni mwa kitu ambacho mwenyewe alikuwa anakisubiri kwa hamu sana. Yeye mwenyewe ana furaha Zuchu, tuwe honest tu, yeye mwenyewe ana furaha. So kwa kuhitimisha kwamba Diamond na Zuchu wanapendana na hawajaachana, ilikuwa ni attention kupeana gap kidogo. Zuchu kuna muda alistop kwa sababu nadhani kwa ukubwa wa tumbo lake. Mara mwisho kumuona kwenye Zuchu Imbeju, after hapo Zuchu hatukuweza kumuona tena kabisa, aliamua kupumzika. At the end of the time amekuja kutuonesha picha zake akiwa tumbo kubwa tayari kabisa. So hawa watu wawili bado wako pamoja ne, na swala zuri ile hapa limeunganisha New Mama in Town, New Daddy in Town of course. Eh bwana, subscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV ili kuanza kupata taarifa zote za kiburudani. Until next time, bye bye.